Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unanisikiliza kwa njia ya redio, lakini pia kama unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, basi mafundisho yanakuwa posted kila siku. Mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Biblia inaweka wazi kabisa kwamba mtu alizaliwa mara ya pili ataishi kwa imani, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo basi fanya maamuzi ya kuenenda kwa imani, ukizingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango moja kwa moja ama kuna athiri imani yako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine katika kupeleka Injili, kuwahamasisha waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, waweze kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli. Kumbuka kama ninavyoeleza kila siku ni kwamba agizo la Bwana wetu Yesu Kristo lina sura mbili. Moja ni kwenda kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, na mbili ni kwenda kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Hivyo basi kila mara unapohamasisha wengine kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, unakuwa umethibitisha kwa vitendo na umetii agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kuwa la kupeleka Injili na la kuenda kufanya watu kuwa wanafunzi. Kumbuka, mwanafunzi wa Kristo nani? Ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kwa kila mara unapolisikia na ukachukua hatua ya kwenda kumwambia mwingine aje asikilize, ama wewe mwenyewe ukaenda kumfundisha na kumshirikisha, maana yake ni kwamba umekubali na kutii. Na Isaya 1:19 anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kwa kila mara unapofanya namna hiyo unafungua milango ya favor ya ajabu, kibali cha upendeleo kisichoelezeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hicho ndio kinachogusa moyo wa Yesu Kristo. Napenda kutoa shukrani kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa ajili yangu mimi pamoja na timu yangu. Lakini pia nashukuru kwa ajili ya wale wote ambao kwa fedha zao wamekuwa wakisapoti kulipia gharama za vipindi vya Neema na Kweli katika redio. Asanteni sana. Maisha ya watu yanabadilika, watu wanaguswa. Tunaona kwa kweli tunapiga hatua. Kile ambacho Bwana Yesu alikikusudia na kile ambacho Bwana Yesu alikuwa anatarajia kukipata baada ya kufa msalabani katika taifa la Tanzania kinatimia siku hadi siku. Na yote hiyo ni kwa sababu ya uaminifu wako wewe. Nikumbushe tu, semina yetu inaanza Jumapili hii, na kwa maana hiyo tumemaliza siku chache tu tuanze semina. Ni tarehe 29 mwezi wa 9 mpaka tarehe 7 mwezi wa 10. Hivyo basi kama ni katika mkoa wa Arusha, kwa hiyo kama uko katika mkoa wa Arusha, hebu fanya mipango uweze kuja kuhudhuria katika semina hii. Na Roho Mtakatifu anakualika pamoja na mimi tunakualika. Kama uko kwenye mikoa jirani unaweza kuhudhuria pia, lakini pia kama una ndugu yako, jamaa na marafiki ambao wako Arusha ungependa wahudhurie, maana yake kitu kizuri usile mwenyewe, mgawie na mwenzio, basi unaweza ukawapigia simu, ukawatumia ujumbe, ukawahamasisha waweze kuhudhuria semina hiyo. Uwape na namba zetu za simu, watapiga, wataelekezwa. Semina ni bure, hakuna gharama yoyote. Na mwisho, kama haujajiunga katika grupu la mwanafunzi wa Kristo katika WhatsApp na ungependa kuunganishwa katika grupu la mwanafunzi wa Kristo katika WhatsApp, tuma ujumbe mfupi, sema niunge, katika namba 0764500242, 0764500242, 0764500242. Tunaendelea na somo letu linalosema rafiki wa Yesu, na tuko tunaangalia kipengele kinachohusiana na uzima wa milele. Na tuliona kwamba Bwana Yesu anasema, tena kwenye Yohana 15:13 hadi 14. Alafu tutaangalia mambo mazuri kabisa. Tunaenda mdogo mdogo, tunapiga story. Lengo ni wewe ujue, umuelewe Kristo, uwe mshikaji wake na Bwana Yesu, na Bwana Yesu anataka kuwa rafiki yako. Basi mnakaa pale mnapiga story, mambo yanakuwa mazuri namna hiyo. Wewe unawezaje ukakaa mwaka mzima mjapiga story na Yesu? Ha? Okay, Yohana 15:13 hadi 14 anasema hivi: hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. 14, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo.
15, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Sasa mstari wa 14 anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Lengo hapa tunataka kuwa marafiki wa Yesu. Si kuna wengine wao walichoangalia tu baada ya kununua nini mnaita bima ya moto, basi wanaendelea na maisha. Mnasema bima ya moto mwalimu ni nini? Kwamba walihubiriwa injili, okokeni, ukishaokoka hutaenda jehanamu. Kwa hiyo baada hapo ameridhika, kwa kuwa ninaye Yesu nina bima ya moto, kwa hiyo siendi jehanamu, basi naendelea na 50 zangu. Lakini unaonaje kama baada ya kumpokea Yesu Kristo ungepiga hatua ukafanya maamuzi ya Yesu kuwa rafiki yako? Si, ngoja nieleze kitu kidogo hapa. Maana sasa tunaongea tu, lakini hebu tueleze kitu. Ngoja nikuulize kitu. Wewe unamjua Yesu kwa kiasi gani? Maana tulikuwa tunazungumza habari ya uzima wa milele hapa. Unamjua Yesu kwa kiasi gani? Labda nikuulize swali, unamjua Mungu kwa kiasi gani? Na kama haumjui Yesu na kama haumjui Mungu, kwa nini? Na wewe unasema umezaliwa mara ya pili, na wewe unasema kuwa ni Mkristo. Inakuwaje humjui Mungu? Inakuwaje humjui Yesu? Sasa ninapozungumzia kumjua you see? Okay, ngoja tena tukaangalie mahali. Okay, kumbuka tuliona kwamba katika Yohana 20:31 anasema tunapoamini kuwa Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, kupitia jina lake tunapata uzima. Sasa twende Yohana 17. Yohana 17, tusome mambo machache. Mstari wa kwanza anasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Wakujue wewe. Ndio nikakuuliza, wewe unamjua Yesu kwa kiasi gani? Unamjua Mungu kwa kiasi gani? Maanake Bwana Yesu anasema hapa, kadri unavyokumjua Mungu na kumjua Mungu wa kweli wa pekee na kumjua Yesu ndio uzima wa milele. Kwa maneno mengine, kadri ninavyozidi kumjua Yesu na kumjua Mungu, maana yake ni kwamba ndivyo ninavyozidi kunyonya na kufyonza na kupokea uzima. Kwa sababu kumbuka, Yesu ni shina, mimi ni tawi. Kwa kadri ninavyomjua Mungu wa kweli wa pekee na kadri ninavyomjua Yesu Kristo, ndivyo uzima unavyozidi kuniingia. Sasa nakuuliza, unamjua kwa kiasi gani? Neno kumjua hapa linatumika kama vile anasema Adamu akamjua Eva, ama Abrahamu akamjua Sara. Kwa hiyo sio akijuujuu tu, sio kujua kuhusu, no, ni kumjua. Sijui kama unanielewa sasa wewe unamjua Yesu kwa kiasi gani? Unamjua, umekuwa Mkristo sijui, labda inaweza kutana na miaka 10, miaka 30, miaka 40. Inawezekana wewe umekuwa ni mtumishi, ni mchungaji, ni mtume, ni nabii, ni mwinjilisti kwa zaidi ya miaka 10, 20, 30. Swali langu ni moja tu. Je, unamjua Yesu? Je, unamjua? Na kama haumjui, okay, wengine wanasema namjua. Ngoja tena taratibu. Tena taratibu. Ngoja nikuulize. Naweza kukuuliza swali hapa sasa hivi. Sawa? Nikakuuliza, unajua rais wa Marekani ni nani? Ukaambia namjua, ni anaitwa Donald Trump. Okay, unamjua? Okay, rais wa Uganda ni nani? Unasema namfahamu, ni Yoweri Kaguta Museveni, ndio rais wa Uganda. Unamjua? Namjua. Hata juzi alikuja kwenye mkutano hapa kwetu Tanzania. Swali, kama unasema unamjua Museveni, swali langu ni hili. Chai ya asubuhi, Museveni anapenda chai ya namna gani? Ya rangi ya maziwa? Je, anapendelea chai yenye viungo ama isiyokuwa na viungo? Naomba majibu. Kitu gani kinamkasirisha? Kitu gani kinamfurahisha? Chakula cha mchana anapenda kula nini? Si, unaona majibu yote hayo huna, maswali yote hayo majibu yake huna. Kwa sababu gani? Humjui Rais Museveni, unajua kuhusu Rais Museveni. Sasa na Wakristo wengi hawamjui Yesu, wanajua kuhusu Yesu. Tunajua Yesu ni mwana wa Mungu, tunajua Yesu ni Mwokozi, alikuja kutuokoa kutoka katika dhambi zetu. Tunajua Yesu ni mfalme wa wafalme, Yesu ni Bwana wa mabwana, alikufa msalabani akafufuka. Swali langu na kuuliza, sikuulizi kuhusu kujua kuhusu, na kuuliza unamjua? Ndio maana anataka kuwa rafiki yako nini? Ili mkiwa marafiki uweze kumjua. Lazima ufike mahali rafiki ukikaa Uweze kujua kitu gani kinamhuzunisha, kitu gani kinamfurahisha. Ukikaa aweze kukushirikisha na wewe pia uweze kumshirikisha. Kwamba ukikaa saa nyingine una huzuni zako, labda kuna mambo yamekukorofisha, alafu umekaa hapo, haji akwambie vipi rafiki, mbona una huzuni leo? Umwambie bwana yametokea 1 2 3 4. Unasema lakini Yesu ni Mungu anajua yote. Ya, lakini anataka kuwa rafiki yako. Anajua yote lakini anataka kusikia kutoka kwako. Okay. Unajua sio wanafiki. Ngoja nikupeleke mahali rafiki. Umewahi kusikia habari fulani kuhusu rafiki yako, labda amepata matatizo na kuna mtu amekuja akakudokeza, akwambia aisee fulani amepata matatizo. Unasema mbona mimi sijui? Ngoja nikamtafute. Kwa hiyo unaenda kwa rafiki yako. Wakati unaenda kwa rafiki yako tayari unajua kwamba alipata matatizo, lakini hutaki kuonyesha kwamba unajua kwamba alipata matatizo. Kwa sababu gani? Unataka usikie kutoka kwenye kinywa chake mwenyewe. Kwa hiyo na Yesu naye ndio hivyo hivyo, anataka kuwa rafiki yako, ili wakati mwingine ukiwa na changamoto, pamoja na kwamba anajua, anataka asikie kutoka kwenye kinywa chako mwenyewe. Huo ndio urafiki wa kweli. Huo ndio urafiki wa kweli. Kwa hiyo unapoliamini jina la Yesu, maana yake ni kwamba inakupa fursa ya kuwa rafiki naye. Na kupitia kuliamini jina, sio tu dhambi inakuwa imeondolewa, lakini pia unakuwa unapata uzima. Kuliamini jina lake unapata uzima. Sasa kumbuka nilikuonyesha, anasema katika Yohana 5:24 kwamba tukasome Yohana 5:24, alafu tutaenda mahali. Tutarudi nyuma alafu tutaenda mbele. Yohana 5:24. Angalia anavyosema. Amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenituma yu na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa hiyo nikakuonyesha kwamba unapoliamini jina la Yesu na kupokea kile ambacho anasema, huingii kwenye hukumu, lakini unakuwa umepita kutoka kwenye nini? Mauti iliyosababishwa na dhambi na kuingia katika uzima ulioletwa na haki ulioipata kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo. Sasa tuende turudi mlango wa 3. Yohana mlango wa 3. Mambo mazuri sana. Mambo mazuri kabisa. Tunataka kuingia kwenye practical. Mstari wa 16. Nitakusomea. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Na uzima wa milele. Sasa nitarudia kusoma tena, nataka tusome pamoja mimi na wewe. Tega sikio. Maana yake najua macho yako yanasoma, lakini nataka na masikio yako asikie. Sikia hii. Anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu atendaye matendo mema asipotee bali awe na uzima wa milele. Nirudie tena rafiki, nitairudia. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu atendaye matendo mema asipotee bali awe na uzima wa milele. Mwingine anasema amesemaje? Ngoja nirudie mara tatu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu atendaye matendo mema asipotee bali awe na uzima wa milele. Wengine wanasema sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo, imeandikwa kila mtu amwaminie. Yes, ni kila mtu amwaminie. Kwa nini nimechomekea kila mtu atendaye matendo mema? Kwa sababu ndivyo ambavyo watu wanahubiri. Na kwa sababu hiyo akili yako ndivyo inavyosoma. Pamoja na kwamba macho yako yanasoma kila mtu aaminie, lakini akili yako inatafsiri kila mtu atendaye matendo mema. Kwa hiyo anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie nani? Huyo Yesu mwana wake wa pekee, asipotee bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hiyo anasema Mungu hakumtuma Yesu kuja ku condemn, kuja kuhukumu, kuja kuhukumu ulimwengu, bali alimtuma Yesu ili kupitia Yesu ulimwengu upate kuokoka. Okay. 18. Anasema aaminie, amwaminie yeye hahukumiwi. Anayemwamini Yesu hahukumiwi. Asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Amwaminie Yesu hahukumiwi. Asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo ninapoliamini jina la Yesu sihukumiwi, na kwa maana hiyo siingii katika jehanamu ya moto.
Nimepita kutoka mautini nimeingia uzimani. Lakini kama siliamini jina la Yesu, anasema nimekwisha kuhukumiwa, na kwa maana hiyo nakwenda kwenye jehanamu ya moto. Sasa sikia mambo mazuri kabisa. Nitarudia mstari wa 18 tena. Anasema aaminie yeye hahukumiwi, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Alafu mstari unaofuata angalia, anasema na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Kwa anasema nuru imekuja ulimwenguni, watu wamekataa nuru, wameendelea kukaa gizani kwa sababu matendo yao ni maovu. Anasema maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru. Bwana anasema kila mtu anayetenda mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Anasema bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Sasa anaposema kwamba kuja katika nuru, maana yake nini? Nini maana ya kuja katika nuru? Kwa hiyo twende mbele afu tutarudi hapo. Twende kwenye Yohana 8 mstari wa 12. Yohana mlango wa 8 mstari wa 12. Haleluya. Anasema hivi: basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa hiyo nuru ni Yesu, na hii nuru inasababisha uzima kwa sababu Yesu ni uzima. Kwa hiyo tukirudi mlango wa 3 sasa, kwa kuwa tumeshajua nuru ni nani ama nuru ni nini, twende mlango wa 3. Haleluya. Mlango wa 3 alafu mstari wa 18 tena. Mambo yatakaa vizuri, tutaelewana tu rafiki, tutaelewana tu. Anasema hivi, anasema amwaminie yeye, yani Yesu, hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru. Nuru nani? Nuru ni Yesu. Na ukimfuata Yesu hautakwenda gizani, unakuwa na nuru ya nini? Ya uzima. Anasema kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. 20. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Kwa hiyo anasema kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru. Kwa hiyo kila mtu anayetenda mabaya anamchukia Yesu, hamkubali Yesu, anamkataa Yesu. Sasa wewe unanisikiliza, sababu ya kukufanya wewe umkatae Yesu ni nini? Kwa nini unamkataa Yesu? Kwa nini hutaki kuwa rafiki na Yesu? Unasema tumefundishwa hivyo. Nani amekufundisha hivyo? Naomba nikuambie hivi, wewe unayemkataa Yesu unamkataa kwa sababu unamchukia. Na unamchukia kwa sababu Biblia inasema maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru. Kwa hiyo wewe unamchukia Yesu kwa sababu unatenda mabaya, hutaki kuacha mabaya, umeang'ang'ania mabaya, umeakumbatia mabaya, ndio maana unamchukia Yesu, ndio maana hutaki kumpokea Yesu. Na kwa kuwa humtaki Yesu ndio maana hupati uzima wa milele, kwa sababu Yesu ndiye nuru, na ukimfuata Yesu, ukampokea Yesu, unakwenda kwenye nuru ya uzima. Kwa nini unamchukia Yesu rafiki? Yesu ambaye alikufa kwa ajili yako, alitoa uhai wake kwa ajili yako wewe, ili usije ukaishie kwenye moto wa jehanamu, ili wewe uwe na uhusiano na Mungu, ili wewe uweze kumjua Mungu muumba wa mbingu na nchi. Kwa nini hutaki kumpokea Yesu rafiki? Kwa nini unampiga chenga Yesu? Ni kwa sababu Biblia inasema wewe unamchukia Yesu, na unamchukia Yesu kwa sababu matendo yako ni mabaya, matendo yako ni maovu. Ungekuwa una matendo mazuri, ungekuja katika nuru, usingeogopa.
Ungekuja hata kama kuna makosa, kuna madhaifu, yangerekebishwa. Kwa sababu wewe huwezi kujiokoa, ndio maana Mungu akatuma Mwokozi. Sasa ombi langu ni hili. Je, leo utampokea Yesu? Upo tayari uruhusu Yesu awe mwokozi wako ili wewe upate uzima, ili utolewe kutoka katika mauti uingie katika uzima? Maana anasema kwamba kila anayeliamini jina la Yesu hatahukumiwa. Ama anasema aaminie hahukumiwi. Anayeliamini jina la Yesu hahukumiwi. Asiyeamini jina la Yesu amekwisha kuhukumiwa. Kwa kama wewe unanisikiliza na hauliamini jina la Yesu, tayari umeshahukumiwa. Na ikatokea ukadondoka hapa, roho yako na nafsi yako vikatoka ndani ya mwili, straight unakwenda jehanamu. Moja kwa moja. Moja kwa moja. Na ukiingia kule hakuna reverse. Unasema mwalimu, najua ya nakusikiliza, lakini shida ni kwamba na korokoro zangu, nina tatizo hili na tatizo lile na dhambi hii na dhambi ile na dhambi ile. Amesema njooni kwangu ninyi wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huwezi ukajiokoa. Tungekuwa tunaweza kujiokoa, Mungu asingemtuma Yesu. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza akawa na tabia nzuri na mwenendo mzuri mbele za Mungu, Mungu akasema tiki. Hakuna. Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini wanahesabiwa haki nini? Bure. Kwa sababu ya nini? Ya neema ya Mungu inayopatikana kupitia nini? Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo rafiki, ninakualika, sio tu kwamba nataka uwe rafiki wa Yesu, lakini mchakato wa wewe kuwa rafiki wa Yesu ni pamoja na kuliamini jina lake, kwa sababu hakuna jina lingine tulilopewa ambalo tunapaswa kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Yesu unapomfuata unaenda katika nuru. Kuna Wakristo mnanisikiliza, na kuna wengine mmezaliwa mara ya pili, hamna uhakika kama kweli mna uzima wa milele. Na ni kwa sababu waliowafundisha wamewafundisha vibaya. Wamewaambia uzima wa milele unaanza baada ya wewe kufa. Huo ni utapeli. Bwana Yesu anasema uzima wa milele unaanza kwa kumjua yeye. Siku ile ulipompokea Yesu Kristo ndio siku uzima ulipoingia ndani mwako, na ndio siku ambao ulianza maisha ya uwanda mwingine. Siko ananielewa rafiki? Tunakwenda sawa rafiki? Yes. Kwa hiyo uzima wa milele unao. Uzima wa milele unao. Na uzima wa milele ndio huu: kumjua Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo ambaye Mungu amemtuma. Kwa hiyo anza kuwa na ujasiri leo hii. Ndio maana nasisitiza sana habari ya kuliamini jina la Yesu. Ndio maana nikakwambia kwamba Ibilisi ndo anadanganya watu. Yesu anasema wawili watatu wakusanyika kwa jina langu nipo katikati yao. Ibilisi anasema Yesu hayupo, mimi ndio niko hapo, nifukuzeni. Watu wanaanza fukuza fukuza fukuza, kata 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 kata, pige. Anafanya nini? Anakuondolea ujasiri kwenye wewe kuliamini jina la Yesu. Biblia inasema kwamba ukiliamini jina la Yesu dhambi yako imeondolewa. Ibilisi anasemaje? Anzeni kwa kuomba rehema, ninyi wachafu hamfai mbele za Mungu. Kwa hiyo mnaacha kuliamini jina la Yesu, mnaanza kuomba rehema. Si anazidi kunyang'anya ujasiri kwenye kuliamini jina la Yesu. Mungu anasema kwamba ukiliamini jina la Yesu hauingii hukumuni, unaingia katika uzima wa milele. Unakuwa umepata uzima wa milele. Ibilisi anasema no, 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 uzima sio sasa hivi, uzima ni baada ya kufa, na nyie mnakubali. Kwa hiyo anaenda akidanganya akidanganya watu, mwisho wa siku unakuwa huna ujasiri hata katika jina la Yesu Kristo. Siku utakapofika mbele ya mtu mwenye pepo ama mwenye ugonjwa, unataka kufukuza pepo kwa jina la Yesu, pepo aondoke, anakugomea. Kwa sababu gani? Tayari alishakunyong'onyeza kuliamini jina la Yesu. Yaani unaaminia kwenye kufunga kwako zaidi kwenye kutoa pepo kuliko kuaminia jina la Yesu. Sasa hiyo sio nzuri. Hatua ya kwanza leo hii ni kusema no, nageuka. Ninao uzima wa milele kwa sababu naliamini jina la Yesu na mimi ni rafiki wa Yesu. Na kama hauna uhusiano na Yesu, kwa maana ya kwamba hujampokea na ungependa kumpokea, fanya maombi yafuatayo pamoja nami. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Ninaamini kabisa kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi yangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uwe mpaji, mstawishaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya maombi mafupi na kupa hongera.
Na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tafadhali tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kuomba na wewe, tuweze kufurahi na wewe. Maana Biblia inasema mmoja akiokoka mbinguni wanashangilia. Tuunganishe na sisi tushangilie na watu wa mbinguni. Basi nakukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Popote pale ulipo.